Mara baada ya kamati ya uendeshaji wa ligi kuu kuweza kutoa adhabu mbalimbali kwa timu tofauti tofauti za NBC Premier League, ikiwemo timu ya Simba kuweza kupigwa faini na klabu ya Yanga kuweza kupigwa faini. Sasa mtangazaji wa EFM na DSTV almaarufu kama Dudumizi au The Voice of the Voiceless, Jemedari Saidi kutoka Mtwara, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno tofauti tofauti kuhusiana na hizi adhabu ambazo zimeweza kutolewa na kamati ya uendeshaji wa bodi ya ligi. Na kwenye posti yake ya kwanza ambayo ameweza kuzungumzia kuhusu matukio tofauti tofauti ya sasa yakihusisha klabu ya Yanga kwamba hajaweza kuchukuliwa faini yoyote na kama vile bodi wanayafumbia macho. Miongoni mwa matukio ambayo aliweza kuhoji ni tukio la mchezaji Dickson Job kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union ambao klabu ya Yanga waliweza kushinda kwa goli 1-0. Kuna tukio ambalo lilikuwa linaonyesha Dickson Job akiwa nyuma ya wavu kama kuna vitu vile alivyokuwa anakivifanya. Jemedari Saidi amekuwa amehoji kwamba je, hivyo vitu havikuwa na ishara yoyote ya ushirikina au ulozi, kwa maneno ambayo ameitumia yeye kama ulozi, kama ushirikina. Pia issue nyingine ambayo ameweza kuzungumzia au tukio lingine kuhusiana na Yanga, amezungumzia issue kwenye dabi ya Kariakoo. Kuna matukio ambayo alikuwa anaonyesha kocha wa klabu ya Yanga pamoja na msaidizi wakimwaga maji kwenye uwanja. Sasa yeye Jemedari Saidi pia ameweza kuhoji, je, ile tukio bodi ya ligi hakuweza kuona? Ikumbukwe mechi hii ilicheza mnamo Novemba 5, 2023 na klabu ya Yanga waliweza kushinda kwa goli 5-1. Tukio lingine pia ni kwenye mechi hiyo pia ya dabi ya Kariakoo ya watani wa jadi ya Simba na Yanga. Amezungumzia tukio la Morocco na mwenzake Lomalisa walionekana wakiwa kwenye kona, kuna vitu kama vile walikuwa vikifanya kiashiria mambo ya ushirikina. Pia vyote hivyo Jemedari Saidi anahoji, je, vitu vyote hivyo sio mambo ya ushirikina au bado vinahitaji video kutoka Azam TV kuthibitisha, na kati ni vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana hadharani kabisa, lakini bodi ya ligi hawajaweza kufanya. Pia kuna tukio ambalo liweza kutoka ni Mbeya ambayo mchezaji Ali Aucho aliweza kumpiga kiwiko mchezaji mwingine wa EF. Pia hilo tukio Jemedari Saidi ameweza kulioji, je, ni kwa nini bodi ya usimamizi wa nidhamu kwa nini hajaweza kuchukua hatua kwenye tukio lile la Aucho, au nalo alikuonekana, mbona mashabiki ambao waliweza kumpiga shabiki wa Yanga waliweza kuchukuliwa faini na kuweza kufungiwa miezi 6 kuingia uwanjani. Je, ile tukio lilihitaji na lenyewe video assistance kuweza kuliona? Pia ameweza kuzungumzia issue nyingine, pia ameweza kuzungumzia ni issue ya Yanga kuweza kupita mlango wa nyuma. Jemedari Saidi pia ameendelea kusisitiza kwamba klabu ya Yanga imekuwa kila karibia takriban kila mechi wamekuwa na tabia ambayo ya kupita mlango wa nyuma na sio mlango rasmi. Je, bodi ya ligi haioni kama inafumbia macho vitendo kama hivi? Kwa sababu ni kila siku na hii klabu imekuwa ikihusisha sasa kwenye mechi za hivi karibuni za dabi, kila mechi Yanga wanakuwa wanahusisha sana kupita mlango wa nyuma, hawatumii mlango rasmi. Na bado pia anaendelea kuhoji kwamba ni kwa nini adhabu inakuwa ndogo kwa hivi vilabu, na ndio maana hii tabia inaendelea kwa klabu hii. Kwa hiyo wanashauri kwamba waweze kutoa adhabu kubwa kwa lengo la vilabu hivi viweze kuacha hizo tabia za kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi kama Kabwema TV tumeona labda kutokana na vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni na kati ya mashabiki wa klabu ya Yanga na mtangazaji huyu, nadhani kwa hizi post ambazo wamezipost kuna kitu chochote kinaweza ikaendelea tena ile uhasama. Na sasa kuna kuwaga na msemaji wa klabu ya Yanga ambaye sasa hivi amesimamishwa, Haji Manara, wao wanabishana sana na kuonekana kama hivyo na personal conflict. Sasa hatujui baada ya hizi post ni kitu gani kitaendelea kati ya hao watu wawili na mashabiki wa klabu ya Yanga pamoja na viongozi wa klabu hiyo. Je, wataendelea kumjibu Jemedari Saidi au? Na Jemedari Saidi yeye huwa anaamini kwamba hata wakimfanya hakuna kitu chochote kinachosababisha yeye aweze kuacha kuzungumzia matukio kama hayo, kwa sababu yeye yupo kwa ajili ya kusemea watu ambao hawana haki ya kusema, na ndio maana anajiita the voice of the voiceless. Kwa kikubwa tu ni kuendelea kusubscribe channel yetu, kulike, kushare na kucomment.